Siku ya jana tulikuletea taarifa kuhusiana na ujio wa kocha aliyewahi kuitumikia klabu ya National Al Ahly ya taifa la Misri na kufanikiwa kuipatia ubingwa wa klabu bingwa katika bara la Afrika na pia makombe mengine mengi tu. Mimi namzungumzia Pitso Misomane kutoka katika taifa la Afrika Kusini, kwamba angetua na kuhudhuria katika tamasha la Yanga Day ama kwa sasa linafahamika kama siku ya mwananchi. Taarifa rasmi zimetoka sasa, ni kweli kwamba Pitso Misomane amekwisha kuwasili katika jiji la Dar es Salaam na kuna picha mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa pamoja na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said wakitoka uwanja wa ndege na kuelekea mahala ambapo wao wamemwandalia kwa ajili ya kupumzika na kuendelea na shughuli nyingine ambazo atakuwa akizifanya katika muda huu ambao yupo katika jiji la Dar es Salaam. Lengo ama nia na madhumuni ni kwa ajili ya kuja kushuhudia kile ambacho kitafanywa na Dar es Salaam Yanga Afrika siku ya kesho Jumamosi katika hilo tamasha ambalo Yanga hulitumia kutangaza wachezaji wapya, lakini pia wachezaji ambao imewabakisha katika kikosi kwa ajili ya kuwatumia katika msimu unaofuata, lakini pia burudani mbalimbali, wasanii mbalimbali pia nao huwa wakialikwa na wako wengi ambao tayari wameendelea kutangazwa na klabu hii ya Yanga. Na imeelezwa kwamba hii leo Pitso Misomane atazungumza na waandishi wa habari, lakini pia atapata nafasi ya kucheza ama kufanya mazoezi na watoto kutaka kuwaonyesha ladha kidogo ambazo yeye yuko nazo katika miguu yake, lakini pia katika ubongo wake. Ni nini ambacho anataka kuwapa watoto kitafahamika baadaye.